Sasa tega masikio, leo nataka nikupe takriban mambo saba ambayo likipatikana mmoja wapo ndoa ya Kiislamu itakuwa imekufa.
Naam.
Na utakapotega sikio ukasikia mambo haya saba, kisha uniambie wewe ambaye umetengana na mume pasina kuachana kisheria, wewe ni nani kama si mke wa mtu?
Naam.
Jambo la kwanza kabisa, kama walivyosema wengi katika wanawachuoni wa Kiislamu, ndoa ya Kiislamu haiwezi kufutika yenyewe isipokuwa kwa mambo yafuatayo. At-talaq. Ili ndoa ya Kiislamu ihesabiwe, fungamano limekwisha funguka, mlango umekwisha vunjika, nyumba imekwisha vunjika, kufuli imepata ufunguo wake, kufuli imefunguliwa.
Naam.
Kitu cha kwanza, ufunguo namba moja wa kufungua ndoa ya Kiislamu na kuimaliza na ikaisha ni talaka.
Naam.
Na talaka anaimiliki mwanaume.
Naam.
Wanawake wengi mnapotengana na waume zenu, mnapogombana, kwa nini mnaridhika kujiondokea hali ya kuwa hamjapewa talaka? Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake waliotuwekea sheria ya kuingia katika ndoa wametuwekea sheria ya kutoka katika ndoa.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ndoa, ndugu Jumanne, si polisi kwamba unaingia bure na unatoka kwa masharti.
Ndiyo. Sahih. Kwa masharti. Naam.
Ndoa ya Kiislamu unaingia kwa masharti na unatoka kwa masharti.
Naam.
Unaingia kwa utaratibu na unatoka katika utaratibu. Sasa kitu cha kwanza kinachofanya ndoa ya Kiislamu ihisabiwe imekwisha, imefutika, imekufa ni talaka.
Naam.
Na talaka ikishatoka, sheria inakwambia dada yangu, mfano umepewa talaka moja, talaka rejea, unapokuwa katika ndoa bado ni mke wa mtu.
Naam. Naam.
Usije leo ukaachwa, alhamdulillah, kashanipa karatasi yangu. Talaka sio karatasi, talaka ni matamshi, karatasi ni ushahidi.
To.
Akisha kutamkia na akakuandikia, itie mfukoni. Kama humtaki muombe Allah, ndani ya eda asikurejee. Eda ikiisha, vijana wamesema ngoma imetoka, huyu mwanaume ataende wapi? Hawezi kudai kama wewe ni mke wake. Kwa kitu cha kwanza hicho, talaka.
Naam.
Atakapokupa talaka, una muda wa kukaa eda.
Naam.
Ile eda ikiisha, mwanaume haja kurejea, mpini umeshika wewe, si mkewe tena. Lakini muda wa kuwa umo ndani ya talaka, dada, ndani ya eda, tena eda ya talaka rejea, dada yangu, cool down, tuliza munkar, tuliza ball, kaa kimya, wewe bado ni mke wa mtu. Eda ikiisha, kisha hakufanikiwa kukurejea, wewe si mke tena. Hili la kwanza, ndugu Jumanne.
Naam.
La pili, alkhul'u, khulu'i. Khulu'i ni nini?
Naam.
Mwanamke kujivua katika ndoa, anakaa meza moja na mume wake. Mume wangu, sikiliza, tumeoana kwa wema, ndoa sio jahannam, ndoa sio gereza, ndoa sio jela, na kuomba tuachane kwa wema.
Naam. Ndiyo.
Mahari yako ninipa milioni 1, ni hii hapa, tafadhali chukua mahari niache. Bwana anachukua mzigo wake, anahesabu ta ta ta, anatia mfukoni, anatamka nimekuacha.
Milioni.
Hii ni ufunguo wa pili, au huu ni ufunguo wa pili.
Wa pili. Naam.
Ufunguo wa tatu, alfaskhu.
Tatu. Naam.
Angalia hizi funguo tatu Jumanne. Moja, ufunguo huu anaumiliki mwanaume tu,
Mwanaume. Naam.
talaka.
Ndiyo.
Hakuna talaka ya mke kumwacha mume. Mke wako sasa akuandikia jua, akuandikia nani barua Jumanne, nimekuacha talaka 10, sikutaki tena.
Hamna hiyo shekhe.
Mwambie mama, unajisumbua wewe, hujashika mpini, talaka haiko kwenye milki yako.
Naam.
Lakini khul'u inamilikiwa na watu wawili, mke na mume.
Ndiyo. Naam.
Mke atatoa mahari au watakubaliana chochote chenye kufanana na mahari. Mume anaweza kusema mimi ile mahari sitaki, lakini letee tu mbuzi mmoja, mimi nakuacha.
Sawa sawa.
Nifanye hakika ya mtoto wangu binti yule, sijawahi kumfanya hakika, mbuzi wake unatoa wewe na kuacha.
Naam.
La pili. La tatu, fashu iqdi nikah, kufuta na kuvunja ile ndoa.
Naam.
Mwenye uwezo wa kufuta na kuvunja ndoa ya Kiislamu ni kadhi wa Kiislamu.
Naam.
Ni wanawachuoni wa Kiislamu ambao wamesoma sheria ya dini ya Kiislamu na Allah na mtume wake wamewapa rungu la kusimamia jambo hilo.
Ndio.
Hili ni jambo la ngapi?
La tatu.
Hili ni jambo la tatu.
Naam.
Katika mambo ambayo huvunja ndoa ya Kiislamu na hufuta kabisa ndoa ya Kiislamu. Jambo jingine ambalo likitokea, ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji, automatically ndoa ya Kiislamu itakuwa imekufa.
Naam. Naam.
Wafatu azauji, mume akifa.
Naam.
Akifa mume, kaa eda yako ya miezi 4 na siku 10, ndoa imeisha. Hakuna kusema kafa, anaweza kesho akanirejea. Kafa Jumanne, kafa lakini kesho anaweza kunirejea.
anakurejea,
Hakuna. Ndio maana wanawachuoni wakasema wafatu zauji, mume akifa tu ndiyo mwisho wa ile ndoa ya Kiislamu, uhai wake kwichna hiyo wanasema nani Wahindi eh?
Naam,
Kwichna Kihindi eh? Kwichna hii si ndio? Kwichna hii ndio hivyo, Kwichna hii.
Kwichna hii.
Haya ndo matatizo ya kuiga lugha za watu hizo. Mtazamaji, ndoa ya Kiislamu, kitu cha nne kinachofanya iwe imeisha, imekufa, ni kifo cha mume.
Naam, ndio, Cha mume. Naam.
Akifa mume, mwanamke yule haruhusiwi kuposwa wala kuolewa mpaka amalize eda.
Eda.
Na eda yake ni miezi 4 na siku 10.
siku Naam.
Hii ni moja ya jambo la nne eh?
Jambo la nne
Katika majambo saba ambayo hupelekea ndoa ya Kiislamu kufutika.
Naam.
Jambo la tano, al-li'an.
ndio,
Subhanallah.
Naam.
Al-li'an maana yake nini, mtangazaji?
Naam.
Al-li'an, mume kumtuhumu mke wake
Ya salam,
kwamba unanisaliti, unatoka nje ya ndoa.
Naam,
Sawa?
Naam.
Ikafika pahala wakaamua kufata sheria na kanuni za Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu, katika suratu An-Nur.
Naam.
Suratu An-Nur ni sura ya 24.
Ndio.
Katika sura ya 24 suratu An-Nur, kuanzia aya nambari 6 mpaka aya nambari 10.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, walladhina yarmuna azwajahum walam yakun lahum shuhadau illa anfusuhum.
Naam.
Fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu lamina as-sadiqin والخامسة أن لعنة الله عليه والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إن كان من الصادقين.
Naam.
Allah anasema wanaume, uje kati ya wanaume na wanawake Jumanne, nani wepesi kutuhumu?
Ndio. Naam.
Wananisaliti, Unatoka nje nani ya ndoa.
Mwanaume. Mwanaume.
Wanaume ujue.
Naam.
Na sisi ndio wepesi ujue wa mchepuko kuliko wao ujue. Tuambiane ukweli.
Kweli.
Wako wao ambao kidogo nao waruwaru.